Imekuwaje sisi wanawake hivi sasa tunakuwa katika mitandao mingi, dating sites nyingi, tukitafuta wanaume? Wanaume hawa wanapatikaniwa katika makabati gani? Na tunajiuliza wanaume hawa wapo? Nilipata kujibiwa nikaambiwa wanaume wazuri wako na wanawake wazuri. Mimi nilikataa kabisa, manake sisi wanawake wazuri bado tuko sokoni. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na hata kushare kwa marafiki zenu. Tusikae tukijidanganya tukijiambia kuwa tunapozidi kuwa na status ya kimapeni ama kimasomo basi tutaweza kuchagua wanaume tunawataka. Bado hilo halijakuwa sawa na halitakuwa sawa. Tusijikute mahali tukajiambia ninapozidi kusoma, ninapozidi kutengeneza mapeni, basi mimi nitaweza kwenda sokoni nichague yule mwanamume ninayemtaka. La hasha, havitakuwa. Ni vigumu sana, kwa sababu yule mwanamume ambaye tunayemtafuta sisi ni mwanamume ambaye atakuwa taken tayari, ashachukuliwa. Maanake kuna mtu alimtengeneza mpaka akawa vile anavong'ara pale akitoka, amekuwa ni mwanamume barubaru. Sasa wewe unasema huu ndo ananifaa mimi, lakini huyo ni wa mwenzako. Sasa inakuwa ni vigumu sisi kujiuliza ni kwa nini sisi wanawake hatujashika masikio tukajiuliza hawa wanaume wazuri tutawatoa wapi? Jibu ni wewe kama ni mzuri zaidi, basi kwa nini watafuta mwanamume mzuri? Ni uchungu kusikia haya mambo, kwa sababu yale yaliyoko na mitindo tunayoyaona, tunakaa tukiangalia kama tutaweza kujenga huyu mwanamume ambaye tunataka awe ndio awe labda ndo anatuchumbia, ndo tuende katika ile hali ya kuanza kusettle, ndo awe labda ndio mume wako. Value ya mwanamke hailinganishwi na value ya mwanamume, haijakuwa hata siku moja. Mwanamume hata akifika miaka 80, yeye bado yuweza oa msichana mdogo sana. Jaribu wewe mwanamke, jaribu sana. Hatuwezi, kwa sababu sisi tuliumbwa na muda ambao tunaita ile a woman's cycle. Cycle ya mwanamke iko na limit. Ikifika muda fulani, baada ya kubalehe, umekuwa msichana, unapatiwa, Mwenyezi Mungu anakupatia muda ya wewe kuwa sasa pale ndo unaweza kuanza kupata watoto. Alafu muda huo unapoisha umeenda na haurudi tena. Lakini ya mwanamume iko tofauti. Sasa sisi tunapoingia lile soko la kuanza kuchagua chagua, tunaangalia huyu nitamtoa hivi, nitamfanya vipi. The clock is ticking. Tick tock. Tick tock. Haisimami. Muda unazidi kwenda, na wewe unafungua makabati tofauti tofauti, unatafuta yule mwanamume unayotaka wewe. Maanake wewe umesoma, una kisomo, ama umetoka katika nyumba ya ufahari, wazazi wako ni matajiri. Ni ngumu sana kupata mwanamume, na mwanamume utakayompata utakuta ni mwanamume ambaye wewe utakuwa sio ulikuwa ni mke wa kwanza. Mara kwa mara utapata si ati ni maanake the chances are very slim. Unapopata mwanamume mzuri anapokuja, wewe humtaki kwa sababu labda kazi yake si nzuri, ama biashara yake si nzuri, mapato yake ama kisomo chake hakilinganishwi na wewe. Sisi wanawake hatujaumbwa kuchagua sana, maanake muda wetu ni kidogo sana. Market value ya mwanamke Inazidi kudidimia na miaka. Huo ndio ukweli, shangazi atakwambia. Kwa hivyo unapoingia sokoni, wewe unatafuta six pack, tall, dark and handsome and somebody who has a lot of money, ni ngumu sana. Aidha atakuwa mistress, mwanamke wa kando, uzalisho. Maanake utakuta huyo complete. Kuna mwingine amemtengeza, anajua atanyolewa wapi kwa kinyozi, anamlisha vipi, ametengenezwa. Huyo si wako. Wako ni yule mtaanzia pale chini. Wako ni yule mtakubaliana kwa sababu mumependana, lakini sio ati umependa mtu kwa vile yeye amesoma zaidi, ana na mapeni zaidi, ama na kazi nzuri na biashara yake imeruka juu. La hasha. Tukubaliane sisi wanawake kuwa kuna mitihani fulani sisi inatutatiza, hatujui kuijibu inapokuja. MoyoWangu Tu.